Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti huu ujumbe ambapo Zari Boss Lady anasema sio kila baby mama anapenda mambo ya madrama. Sio kila baby mama anapenda vitu vya madrama drama na vitu kama hivyo. Anasema kuna baby mamas wengine wanajitambua, mambo ya drama ishapitwa na wakati kwao. Kuna mababy mamas wengine wanauelewa vitu vya drama ni upuuzi kwao. Akasema kuna mababy mama wana madegree, wana madiploma, wana biashara zao, wana makazi wanafanya yanawaingizia pesa. Kwa hivyo ni, lakini pia wanajitegemea wenyewe, yani hawategemei wanaume kuendesha maisha yao. Kwa hivyo watu kama hao kuwakuta eti wanapenda madrama ya kipuzi yani huwezi kuwakuta wanapenda mambo ya madrama ya kipuzi. Ni tofauti na wale ambao unakuta ni majobless, hawana kazi, hawana elimu, vitu vyao vingi wanafanya kwa kutegemea wanaume, lazima wawe na madrama. Lakini Zari Boss Lady anasema yeye ni miongoni mwa wale wanawake mabibi mama ambao hawana drama. Na hii ni ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz na familia yake, ambao wanaamini labda kila bibi mama lazima awe ni mtu wa madrama. Kwa hivyo Zari Boss Lady anasema hapana, sio kila bibi mama lazima awe na drama. Ndio maana hata sasa hivi Zari Boss Lady katulia, yuko zake busy na biashara zake, sio mtu wa madrama, mara hiki akijafanyika, mara hiki akijafanyika, yuko busy na biashara zake. Na watu wanahusisha pia huu ujumbe kwamba inawezekana Diamond Platnumz bwana akasitisha kutuma matumizi kama ambavyo alikuwa anatuma awali. Kwa hivyo ndio maana Zari Boss Lady kaamua kuandika huu ujumbe. Watu wanasema hivyo pia kwamba Zari Boss Lady bwana mpaka kuja kuandika huu ujumbe kwamba watu wengine sisi sio watu wa madrama. Kila siku kulipuana kwenye mitandao ya kijamii ni kwa sababu tuna kazi zetu tunafanya na hatutegemei wanaume kuishi. Watu wanasema kwamba ni kwa sababu huenda Diamond Platnumz kakata ule utaratibu ambao alikuwa anautumia awali katika kuhakikisha kwamba anahudumia watoto wake. Kwa hivyo Zari Boss Lady bwana akaamua kuandika huu ujumbe kama jiwe gizani kwamba ajiongeze, kwamba asitegemee ipo siku Zari Boss Lady atakuja tena kutokea kwenye mitandao kama ambavyo alikuwa anatokea awali na kumlipua Diamond Platnumz kwamba bwana tuma watoto hela na nini. Akimwona Diamond labda yuko na mwanamke wake labda hata Zuchu hivyo, anakuja na kuandika kwamba una enjoy tu mapenzi yako wakati hujui hata watoto wako wanalalaje. Lakini kwa sasa Zari Boss Lady naona amekuwa bwana, hivyo vitu vishampita kushoto kabisa, ameachana navyo kawa mtu mzima. Sasa Zari Boss Lady bwana ameandika huu ujumbe kwamba sio wote masingle mothers wanapenda vitu vya drama. Sio wote masingle mothers wanapenda vitu vya drama. Some have diplomas, degrees and good jobs. Kwamba baadhi wana diplomas, wana madegree, lakini pia wana kazi nzuri. Anasema they go to work, wanaenda kazini. Lakini pia ni wanajitegemea wenyewe, independent, kwamba independent, wanajitegemea wenyewe. Anasema na wanakuza watoto wao, raise their kids in peace, kwamba wanakuza watoto wao kwa amani na upendo. Unaona bwana, hakuna haja ya madrama. So huo ni ujumbe ambao Zari Boss Lady kaweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Ame screenshot hapa, amekuja na kuposti, ambapo anasema kwamba sio mabebi mama wote wanapenda vitu vya drama. Na Zari Boss Lady pia amekuwa kwa sasa hivi, kwa sababu zamani Zari Boss Lady alikuwa ni wa moto kweli kweli. Zari Boss Lady alikuwa ni wa moto kweli kweli. Vitu kama vya madrama hivi ndo vilikuwa vitu vyake. Tunakumbuka kipindi kile Mange Kimambi wanalipuana na Zari Boss Lady, na kisa Zari Boss Lady kudai kukatalia kwenye nyumba ya Diamond, akasema kwamba huyo domo wenu huyo, mimi sikumwambia, sijui anipe nyumba, sijui nini na vitu kama hivyo. Lakini pia tuliona jinsi ambavyo Zari Boss Lady alimlipua Ricardo Momo kipindi kile ambapo Ricardo Momo amedai kwamba Diamond Platnumz na Zari walipatana kwenye ndege na Zari akaanza kumshobokea Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ndo akapita naye. Zari alikuja akamtukana matusi mazito sana ya aibu Ricardo Momo. Matusi mazito sana ya aibu Ricardo Momo. Kisa tu Ricardo Momo akasema hivyo bila kujali kwamba ni shemeji yake au vipi, unaona bwana. Lakini pia tunakumbuka jinsi ambavyo Zari Boss Lady alivyomchana Diamond Platnumz kuhusu kutolea watoto wake, hatumi pesa za matumizi na nini. Mwisho wa siku Diamond Platnumz akajirudi akaanza kutuma pesa. Tunakumbuka kipindi kile ambapo mambo ya DNA, Mama Dangote mpaka sijui anatuma watu South Africa waende wakampima DNA Nilani. Zari Boss Lady akasema kwamba hataki mtoto wake apimwe tena DNA kwa sababu aishapimwa Tanzania. Daktari akarudi kapa. Alikuwa ni mtu wa drama kweli Zari Boss Lady. Tunafahamu matusi ambayo walikuwa wanatupiana na Mange Kimambi. Na hiyo yote ni kuhusu familia ya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazito sana kipindi kile cha nyuma. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia hizi timu Zari Boss Lady, timu Wema Sepetu, mambo yalikuwa ni moto sana. Ndio maana hata sasa hivi watu wanasema hizi timu sijui timu Hamisa sijui timu Tanasha, hizi hamna kitu. Timu zilikuwa ni timu Zari na timu Wema. Walikuwa ni wa moto sana wale watu. Wa moto sana wale watu. Naona bwana. Wema anadai kwamba Zari the Boss Lady anaishi kwenye maisha yangu, anaishi maisha yangu kwa sababu mimi ndo nilipaswa kuwa mke wa Diamond Platnumz, nimzalia watoto na vitu kama hivyo. Zari akajibu. Mambo yalikuwa ni ya moto kweli kweli. So Zari Boss Lady lakini Asivi anasema kwamba yeye bwana drama ashaacha. Sio kila masingo mama wote wana madrama, wengine wana diploma, degrees, wana good job, wanaenda kazini na wanaishi bila kutegemea mwanaume katika maisha yao na wanalea watoto wao katika amani na upendo.